BabaLevo ni miongoni mwa wasanii, of course ni miongoni pia mwa machawa kama ambavyo amekuwa akijiita ni Blue Chawa, kutoka kwenye mikono ya DiamondPlatnumz na wimbo mpya ambao ameweza kutengeneza na director ambaye anafahamika kama Boy_director kwenye mitandao ya kijamii, director kutokea nchini Nigeria. Bwana BabaLevo ameona kile ambacho kifanyika ama kilifanyika na alichokifanya ndo kazi ambayo mimi nimelazimika kukusogezea ili uweze kutambua nini ambacho kinaendelea. Lakini kabla sijafanya hivyo, mwana Has_Billion, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niupeleke moja kwa moja kwenye history kamili like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ni kutoka kwenye mtandao wa kijamii ule wa Instagram ambapo BabaLevo ameweza kushare, ameshare sehemu ya kile ambacho anakiamini, ameshare sehemu ya namna ambavyo DiamondPlatnumz amekuwa akifanya vizuri, na mara baada ya DiamondPlatnumz kuweza kudokeza pia wimbo huu mpya ambao ameamua kuachia pia kutumia akaunti yake ya Instagram, ambapo tokea siku ya jana aliachia kionjo ambacho kilikuwa kinaelezea namna ambavyo wimbo unaenda kuwa, sehemu ambapo wimbo umeshitiwa, lakini pia nani ambaye amehusika kwenye wimbo. Kwa upande wa BabaLevo, alichoamua kufanya na kumfanyia DiamondPlatnumz ilikuwa ni kumnyoshea mikono na kumwambia hiki ulichokifanya ni balaa, yani na appreciate kile ambacho umekifanya. Nadhani kwa mwana Has_Billion pia ambaye amefanikiwa kuweza ukiona kionjo, ana jambo ambalo anaweza akatuambia kwa upande wake kipi ambacho amekiona na ana lipi ambalo anaweza kulizungumza. Hebu tuambie kwa njia ya comment mwana Has_Billion, mara baada ya kuweza ukiona hiki kionjo cha wimbo mpya, una lipi ambalo wewe una uwezo wa kulizungumza? Na mimi kazi yangu itakuwa ni kusogezea pia update nyingine nyingi zaidi ambazo nitakuwa nimezipokea 24/7.
Nishakumbuka.
Jana na leo.
Mtu mkubwa sio mimi.
Msalimie Mwijaku.
Hatari na nusu.
Msalimie Majizo.
Bana, gari unatumia gari aina gani sasa hizi?
Huu mwaka nini? Mimi sina hata gari na kule Uber tu.
Gari.
Msalimie Machiso.
Tunaona funguo.
Na kodi Uber tu, sina gari.
Funguo sio
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, amaliza hapo nimpe gari yake niondoke, ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
Pia Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Ashindane na Wema Sepetu achane nayo. Ashindane na wanaume wenzake. Vipi pambano, uko tayari?
Pambano la nani?
Aristotle.
Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
Ikitokea watu wanalitaka.
Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki kama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu. You know?
achanganya.
Utakumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari eh?
Nichangie.
Uchanganya shilingi ngapi?
Ulitoa shilingi ngapi?
Hii siri yangu kwa sababu sadaka itakuwa kusemwa.
Tumeona Mercedes Benz na nini ni gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki usimemwona na gari, usikusema na gari, simeona gari, baki hivyo.
Okay. Sawa, sema hivi alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi, wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu hapo anakataa.
Ameokoka.
Kwa nimefanya kati mchango wa mashabiki.
Kubasuli. Mwanangu Idaya upo? Njoo mjomba wangu, nasikia nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho atatoa mahari, nataka niozeshe.
Okay.
Mjomba wangu wa ukweli. Huyu hapo mwanangu mtoto wa dadangu.
Kumbuka safari unaona uzisha.
Njoo Idaya mwanangu. Mjomba wangu.
Usiwezeshe kwa Chibu.
Nani? Chibu ndo nani?
Kwa Uchebe.
Kwa Uchebe.
Sema hapambani na ulichafu.
Hata na Mzewanda.
Hapambani na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Ni mimi nimetoa salamu tu hapa saizi. Usigeuke mwanangu. Ana wote hapa palazo watafuta content. Hawa wote mpaka shume tu akande za shule hapa. Hamna tuambea wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilibidi mbea mkubwa na we mbea mkubwa. Ndio maana mnaota chuchu kama wewe mnakula na nini? Mayonnaise. Ah, subutu nishafuta huko damu yangu. Ah, sana. Niombe radhi. Kama nataka interview tuendelee, niombe radhi.
Huko unacheka na mwenjako. Na tunakuomba radhi.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini sio kwa meneja Ibra kipindi fulani.
Ibra gani?
Ibra Konde Gang.
Mimi maisha yake ana meneja, mimi nikawa meneja. Hebu niacheni bwana, tu fly bwana. Mimi timu support muziki mzuri basi. Nampenda Ibra mwanangu aje kunidharau. Ibra ana heshima.
Na Ibra Mungu atamfikisha mbali kusema na discipline. Basi. Ikisio kingine.
Kuna wasanii wengine hawana discipline eh?
Si unaona? Oh, wajui. Hebu niacheni jamani, msije mkanitoa hapa nina ndevu kazi smaku, uchafu smaku, sijahoga, sijapendeza, mnanihoji hoji tu. Kwa elimu sana. Nilikuwa na nyinyi familia yangu tu enjoy, tu furahi naozesha mwanangu leo cheleko.
Msanii ambaye ameanza vizuri mwaka huu 2020 wa muziki.
Kwako wewe ni nani?
Unaona kutoka kumbuka huyu amenikosha kweli kweli, ni mwaka huu ameanza vizuri na mwaka huu ni wake. Nani?
Nani?
Mwaka ambaye mwanamuziki ameanza vizuri.
Yaani mwaka hatari.
Yaani mwaka kama
Wewe unarudi sana.
Dogo Janja.
Ah, kumbuka.
Sasa mbona umejitafuta hapo hapo wewe?
Kwa nini sasa?
Sinampenda mdogo wangu. Dogo Janja.
Au
Ipi yake aliyofanya na wanawake ile tupu nzuri inaenda habari na trend.
Lakini mbona ni pia ambayo haisikiki mtaani, hatuifahamu.
Nenda kwenye social media huko zote zake zinapatikana. Mimi ndio nimekwambia Dogo Janja. Hamna msanii yote anafanya vizuri.
eti sikia, kumbuka kwa uelewa wako mdogo. Wewe unavyoelewa, EP ni nini?
Mdogo.
Nini?
EP ni nini?
Social media wangu mdogo naelewa nini?
Okay, sawa, uelewa wako mkubwa.
Kwa uelewa wako mkubwa bwana.
Sijui hata wangu mkubwa. Ushanidharau niambia wangu mdogo. Leo nataka unijibu nini? Sijui.
Maana watu wanasema kwamba EP ya Diamond ile sio EP, ni album kwa sababu tayari ishakuwa na nyimbo 10. Watu wanasema imeshapita kwenye extended playlist.
Shapita extended playlist. Extended.
Kwa sababu
EP ndio hiyo standard playlist. Si maliza.
umesema
Standard playlist imeisha.
uelewa wako
Ndio hiyo hiyo standard playlist.
Okay, sawa. Diamond inasemekana anatoka na Zuchu na katika nyimbo yake na Nawaza alisema kwamba hawezi kuoa, anahofia sana kuchiti. Hivi nafikiri kwa Diamond haoi, na kama Diamond akioa kitu gani ambacho kinaweza kika happen kwake?
Anamuoa Zuchu Diamond. Na ameshamuoa Zuchu.
Una uhakika?
Kitu ambacho nyinyi hamjui. Exclusive.
ameongea Sallam SK kwamba
Exclusive. Salamu nini bwana, vitu vyake anavyo kama ndio alifungwa na bouncer na Diamond. Yeye alikuwepo.
wewe ndio imefungwa lini mwenyewe? Toka mwenyewe.
Utajua wewe mjini hapo na nyuma tokea gari sio neno.
Mambo tukimuuliza kuvamia.
Ya kuhusu nini Bi Khadija na Yesu ndio wale mnyongaji na mchinjaji hukumu.
Tajiri kuvamia.
Ya kuhusu nini? Mbona matajiri imeweza kusema matajiri sio manini, imeweza kujiproud why?
Tajiri kabisa mkubwa, kumbuka. Tulikuwa tumekumisi ndugu yetu, kasema tukumtafute kumbuka ndugu yetu, pige naye story. So unajua mambo ni mengi mjini.
Za kuhusu nini? Ah, okay sawa, karibuni.
Okay. Kuna nani tena hapa ndugu yangu?
Yaani ushuhuri mwanangu anaoa Mikanju na mimi ndo baba, nikasema nije kusherehesha shughuli, si unajua tena na furaha, ndo baba niko juu juu kama vile mkungu wa ndizi kwa sababu mwanangu anaoa.
Lakini mara nyingi Dr. Kumbuka, shughuli zako sasa hivi nyingi sana zimekuwa za namna hii. Shughuli zetu zingine zile ambazo pia mara nyingi huwa tunakuona labda kwenye shughuli za wasanii, shughuli za kina Harmonize, shughuli za kina Diamond.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Siku hizi hatukuoni, umeamua ujitenge kwa
Kwa nini?
HBTV,
staili au hatukuoni?
Kwa nini? Hasa kama nina kila kitu kuwashinda hao wote nafuata nini kwao?
Unamaanisha nini?
Kama nina kila kitu cha kuwashinda hao wote ambao una mention,